Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutafuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwa mitandao ya kijamii. Diamond bana, inaonekana kabisa yeye hataki unafiki. Diamond ni mtu ambaye hataki unafiki. Huwa anaona watu ambao wanajituma na watu ambao wanapambana ili waweze kufanikiwa au kupata kila ambacho wanakihitaji katika maisha yao. Tunafahamu Esma ni mtu ambaye anaduka, lakini Diamond ameweza kumkataa. Si mtu ambaye anajituma. Esma hajui kupambana, Esma hajui kujituma. Tunamwona Zuchu ni mpenzi wake, lakini Diamond Platnumz amemkataa. Anaona kabisa ni mwanamke ambaye hajitumi, yani katika watu ambao wanapambana kupata cha kwao, watu ambao wanapambana waweze kufanikiwa maisha yao, hakuna kabisa. Anamuona Zuchu ni mtu ambaye anataka mseleleko. Baba Levo pia licha ya kuwa Baba Levo anajituma huku na kule, lakini Diamond Platnumz amemkataa na amesema kwamba ni watu ambao hao hawajitumi, maanake wanataka mseleleko tu. Yeye kuna watu wake ambao anawakubali sana, kila kukicha anaona kabisa hawa watu wanapambana kuweza kufika mbali zaidi. Wa kwanza kabisa Diamond ameweza kumtaja hapa, lakini pia ametaja watu wawili ambao yeye anawakubali, sio Zuchu. Kupitia wimbo wa Zuchu ambao unaitwa Anapambana, yeye Diamond anasema kwamba wanawake ambao anawakubali, mwanamke ambaye anamkubali Tanzania hii, ambaye anajituma, anapambana kila siku, anainuka akianguka, anainuka akianguka, anainuka, basi si mwingine ni mwanadada Shilole. Diamond amesema kabisa kwa kinywa chake kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba katika watu ambao wanapambana anaowaheshimu na kuwakubali katika taifa hili la Tanzania, wa kwanza mwanamke ni Shilole. Lakini kwa upande wa mwanaume ambaye anamkubali kabisa huyu mwamba anapambana kufikia ndoto zake ni Karim Mandonga. Kwa anakuambia hawa watu kiukweli, Diamond akiwaangalia anaona kabisa ni watu ambao wana fight, wanapambana kuweza kufikia ndoto zao. Kwa maana yake wale wengine wote kina Baba Levo kina nani, anaona ni watu ambao wanapenda kamseleleko, lakini watu ambao wanajitafuta wao kama wao, yeye amechagua ni Mandonga pamoja na Shilole. Anaona kabisa hawa ndo watu ambao wanapambana kuweza kufikia ndoto zao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ile cover ya ngoma ya Zuchu, akiwa mara ni misi, mara fundi gereji, msomi, wakili, nani, mhudumu wa ndege, vitu kama hivyo. Na akaja sema kwamba Shilole na Karim Mandonga ni miongoni mwa wapambanaji ninaowaheshimu sana. Tafadhali nitagie wengine hapo chini uambie huu wimbo ni maalum kwa ajili ya wapambanaji wote na pambana ya kwake Zuchu. Yaani Shilole pamoja na Karim Mandonga ni watu ambao nawaheshimu sana, wanapambana kweli kweli. Huyo ni Diamond Platnumz ameamua kutoa ya moyoni na kusema ukweli kwamba Shilole pamoja na Karim Mandonga ndo watu pekee ambao wanapambana sana. Shilole akaja hapa akasema kwamba asante mdogo wangu, asante mdogo wangu, mapambano yaendelee. Kwa Shilole ameweza kukubali kwamba kumbe nachokifanya kuna watu ambao wanakiona, kuna watu ambao wanaona napambana, najitahidi, najituma. Kwa hiyo anasema kwamba asante mdogo wangu, mapambano yaendelee na sitokata tamaa, sitoacha kupambana, sitoacha kupambania kila ambacho nakiamini. Naamini Mungu ni wetu sote na mimi nitafanikiwa tu one day. Kwa hiyo dada yetu Shilole ameweza kupewa heshima na Diamond kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanapambana sana, ni miongoni mwa watu ambao wanajituma sana, yani hawakati tamaa, wanaendelea kujituma. Wasa kwamba mimi nayemkubali ni Feima pamoja na Hamisa Mobetto, wanajituma sana. Wasa kwamba husband support wife, wasema Kenya music is the best. Wasema team Konde Boy mko wapi? Mpambanaji wa hodari ni Harmonize. Wasema msituchoshe huko, nasema hivi Konde Boy ndo habari nyingine, ndo mpambanaji kabisa. Wasema kama unamkubali Simba jike basi like hapa twende pamoja. Wasema kwamba mimi namkubali Maulidi Kitenge, mshua mastaa, mwamba imara. Wasema kwamba jamani, acheni roho mbaya, ina maana hakuna hata mmoja aliyeona juhudi zangu akanitagi. Wasema kwamba du, jamaa unajikutaga ni mwamba sana. Kumbe levo zako ni za bongo tu, alafu ni msanii wa kawaida mno, ngoma zako kama taarabu tu, mwisho wako ni Zanzibar, ni East Africa, bila kusahau Malawi. Hivi kuna siku umewahi kushika namba moja Nigeria au USA? Huyu hapa anaitwa ni underscore Harmonize underscore TZ, lakini sio Harmonize mwenyewe. Wasa kwamba mpambanaji wangu Diamond namkubali sana. Wasa kwamba kweli wazenji wanapambana sana, tunashuhudia mapambano yao. Wasa kwamba kweli kabisa Esha Buhet kwangu ndo mpambanaji bora. Wasa kwamba Salafina huyu ni mpambanaji.
Unasema kwamba mwamba huyu hapa Nifa kama Nifa anapambana sana. Unasema kwamba Shabani kaoneka ni mpambanaji pia. Diamond amesema Mandonga pamoja. Unasema mimi namkubali sana Mama Dangote anapambana kweli kweli. Okay. Lakini wanasema kwamba Zuchu the best, ni mpambanaji pekee. Wanasema kwamba suluhisho la ngozi, huyu mwamba anapambana sana. Wanasema kwamba sawa, ila kwa nini usimtagi bebi wako ndo mpambanaji? Kwa nini unamtagi Shilole na Mandonga? Zidi kupambana Zuchu, kwa mwanaume wako hajakukubali kwenye upambanaji. Endelea kujituma sana ili uonekane kwa mume wako kwamba unapambana. Unasema kwamba oh, anasemaje huyu? Nifa jamani, my baby ni fighter kweli kweli. Wanasema kwamba haya wapambanaji mjinunulie soda basi huko mliko. Wanasema kwamba mimi namkubali Abichami, ni mpambanaji sana. Wanasema Gigimane my future wife anapambana sana jamani. Wanasema Maria Ntega ni mpambanaji wa hatari. Wanasema kwamba my mentor, wanasema kwamba mkuu, heshima kwako, unapambana sana bosi wangu wa ofisi. Wanasema kwamba kama namuona my lovely sister official Nai, kikweli anapambana sana, siwezi kuficha ukweli. Kwa hiyo watu wameweza kutagi watu ambao kama walivyoambiwa na Diamond, mtagi watu ambao unaona ni wapambanaji. Wanasema kwamba Harmonize, blow big up, unapambana sana mzee baba. Wanasema unanipa nguvu sana kupambana mzee baba. Wanasema huyu kwangu ndo mpambanaji bora, keep pushing. Anasema kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao wamebarikiwa, wanajituma sana katika maisha, na kupenda sana na kupenda mno. Wanasema kwamba dada yangu Tiffah Dangote anapambana sana. Tifa jamani. Wanasema kwamba wapambanaji ni wengi sana mzee baba. Kwa hiyo hata Mama Dangote umeshindwa kumuona. Hata kumuona mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mambo ni moto, mambo ni moto kweli kweli. Mimi ni sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yanayoandikwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. Kwa hiyo kila saa, kila muda tunapopostia taarifa zetu, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili uendelee kujipatia update zetu ambazo ile tunakusogezea kwa wakati sahihi. Sisi ndo jukumu letu kubwa ambalo tumetumwa kukufurahisha wewe mwanafamilia wa Tugeza Online. Ni taarifa juu ya taarifa, yani ni back to back. Taarifa kila dakika, kila wakati.